Yes, hatimaye mnyama Simba Sports Club ameondoka na alama tatu muhimu, alama tatu katika mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kwelikweli, mchezo ambao watu wengi waliamini Simba Sports Club huenda asipate alama tatu ama aondoke aidha kwa kupata sare. Mchezo ambao watu wengi walitoa matumaini makubwa kwenda Simba Sports Club huenda akapoteza. Afisa habari wa Simba Sports Club mara baada ya kupata alama tatu muhimu, na sasa hii inadhihirisha kwamba Simba Sports Club anaumaliza mwaka akiwa kinara na anauanza mwaka akiwa kinara wa NBC Premier League na alama zake 40 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Singida Black Stars walipewa matumaini makubwa na wapinzani kwamba huenda wakaisimamisha Simba kwenye safari ya kupigania ubingwa wa NBC, kwa maana ni mechi ambayo ilikuwa inaonekana kuwa ngumu, lakini imekuwa nyepesi mbele ya Simba Sports Club. Afisa habari anasema kama walivyoshirikiana kwenye maandalizi, washirikiane na kupeana pole. Mnyama amevuna alama tatu muhimu. Umeutazama vipi mchezo? Unaona kabisa namna Simba Sports Club wachezaji wao wanaonesha fighting spirit, lakini ni mchezo ambao ulitawaliwa na hisia zaidi kwa upande wa Singida Black Stars. Waliamua kuwekeza muda mwingi kwa kulalamika kwa mwamuzi pasipo kucheza mpira. Ukitazama dakika 45 za kwanza, Singida Black Stars wamecheza vibaya, yani wamecheza ovyo ovyo, kwa sababu Simba walidominate mchezo wakawalazimisha kufanya makosa mengi kiasi kwamba vijana wa Singida Black Stars wakajisahau, badala ya kucheza football wakawa akili zao zote zimehamishwa na zimehamia kwa mwamuzi. Kila kinachofanywa wao kazi yao ni kulalamika kwa mwamuzi, na mwamuzi akafanya kile ambacho yeye alipaswa kufanya, lakini pia ni kama alikuwa anawapa favor sana wachezaji wa Singida Black Stars kwa sababu walikuwa na kadi za kuwaonya, lakini alikuwa anazidi kuwatuliza ili kuwapa morali ya kuendelea kucheza kwenye game. Kama angeamua kuwatoa kwenye mchezo angeweza kuwatoa kwa sababu wao walikuwa wanamlazimisha kuwatoa mchezoni, lakini mwamuzi aliwavumilia sana kiasi kwamba aliwapa nafasi kwa wao kufanya kile ambacho ni bora zaidi. Mwisho wa siku mnyama ameweza kuvuna alama ambazo watu wengi walikuwa wanafikiria inaweza ikawa ni game rahisi, lakini mimi napenda kuipongeza Simba Sports Club kwa upande mwingine, kwa sababu kwa aina ya michezo ambayo wanacheza wanakutana na wakati mgumu. Pamoja kikosi chao bado hakijajipata kwa asilimia kubwa, kwa sababu weakness ya Simba kwa sasa ni katika eneo la kiungo, kwa maana namba 10 hawajapata mchezaji katili kiasi kwamba ana uwezo wa kuofa kile ambacho wao walikuwa hawakitegemei. Napozungumza kiungo namba 10 kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kumpunguza mchezaji mmoja, wawili mpaka watatu na kutengeneza pass au penetration passes zinazopita katikati. Ukitazama Simba imekuwa ikipata matokeo kwa mipira ya set pieces, kwa maana mipira iliyokufa, mipira ya kutenga, mara nyingi kwa kona au kwa penati, ndipo ambapo watu wanakuja kuiona kama Simba ni mbovu. Hapana, Simba ina kikosi kizuri, lakini bado hawajapata mchezaji ambaye atakuja kutibu katika eneo la katikati, kwamba yule ambaye anaweza akavunja mstari wa kati wa ulinzi wa timu pinzani na safu ya ulinzi ya timu pinzani. Wachezaji wengi wa Simba Sports Club wanapitia maeneo ya pembeni, ndio maana unamuonaga Mohamed Hussein na Shomari Kapombe wanafanya kazi kubwa sana kama walinzi, lakini kama mawingers. Ujio wa Elie Mpanzu umeongeza kitu kikubwa kwenye kikosi cha Fadlu Davids ambaye anaamua kumtumia Elie Mpanzu akitokea pembeni, lakini anatumia upande wa Elie Mpanzu zaidi kwenye kutengeneza mashambulizi na kutengeneza hatari kwa mpinzani, kiasi kwamba wakati Elie Mpanzu hajajiunga na kikosi cha Simba walikuwa wakitumia upande wa Kibu Dennis. Kibu Dennis alikuwa anapewa kazi kubwa sana ya kuwa msumbufu kiasi kwamba alikuwa anakanyagwa, anapigwa viatu sana, na sasa nafasi hiyo amepewa Elie Mpanzu kwa sababu Elie Mpanzu anamzidi Kibu Dennis kitu kimoja. Yeye ana uwezo kupiga mashuti ya mbali, ana uwezo wa kupunguza wachezaji mmoja, wawili, watatu, akiwa pia ana uwezo mkubwa zaidi skills kumliko Kibu Dennis. Kibu Dennis pia ni mchezaji mzuri, ana skills, lakini bado yeye kwenye end product bado anakuwa na changamoto. Kwa hiyo basi Simba Sports Club wamedhihirisha ukubwa na ubora wao kwenye kikosi chao msimu huu. Elie Mpanzu anaposhuka chini kwenda kuchukua mipira kwa Mohamed Hussein, wanakuwa wanatengeneza hatari kubwa zaidi, kwa sababu kama ana uwezo wa kupunguza mchezaji mmoja mpaka wawili eneo la mwisho, na hapa ndipo lilikuwa lile ambalo unalihitaji. Ameanza na Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma ni miongoni mwa wachezaji bora sana kwenye ligi kuu ya NBC ambaye anafika miguuni, amecheza pacha na Fabrice Luamba Ngoma. Ngoma tunajua ni pasa mzuri. Kwa hiyo mwalimu aliamua kuwa na walinzi wengi eneo la nyuma. Kwa maana ukiwa na Yusuf Kagoma, upo na Che Fondoh Malone, uko na Blazak Hamza, hiyo yote inaashiria kwamba wewe una mabeki wengi katika eneo lako la kujilinda. Sasa kama wapo hao, hauna haja ya kwenda kupambana zaidi, kwa sababu eneo lako la mstari wa mwisho upo sahihi zaidi. Kitu ambacho wanapaswa kuongeza kwenye kikosi cha Simba Sports Club ni intensity, kwa maana waongeze nguvu na pumzi ya kutosha kwa wachezaji wake, lakini pia waongeze katika eneo la kiungo, waongeze ubunifu katika eneo lao la mwisho. Ina maana Simba Sports Club kama wataendelea kucheza kwa performance hii hii, Hakuna timu itakwenda kumzuia kwenye raundi ya pili. Na kumbuka kwa sasa nguvu kubwa wanaelekeza kwenye michuano ya kimataifa. Pongezi kubwa kwa benchi la ufundi la Simba Sports Club na mashabiki kumaliza mwaka wakiwa wanaongoza ligi, kumaliza mwaka wakiwa timu ambayo imefanya vizuri zaidi, na mpaka hivi sasa MVP Jean Charles Ahoua anaweza akawa ni yeye mpaka nusu ya msimu wa 2024 2025, kwa sababu kitakwimu hakuna mchezaji yeyote ambaye anamsogelea kwa hivi sasa. Amekuwa na mzunguko na raundi ya kwanza bora sana, akitoa assist lakini pia akifunga. Hakuwa bahati mbaya kuwa MVP kwenye ligi ya Ivory Coast, pamoja kwamba sio mchezaji ambaye anaonekana kufanya matukio ya mengi kiwanjani, lakini yeye amekuwa bora kwenye takwimu. Asante Charles.